Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Na kakaangu mmoja anaitwa Andrew Mwaigomole, yuko kule Lukorongo. Ameniambia wako na kundi la watu wengi sana wakitufuatilizia kule walipo. Jana tuliondoka hapa tukawa tumekubaliana kwamba tutakuja kujifunza namna gani tunaweza kutoka kwenye wimbi la mazoea. Na naomba kila ninavyoenda usiwe unaacha hili neno, ni muhimu sana. Kwamba jinsi ulivyo sasa inawezekana kabisa sivyo ulivyokuwa unapaswa uwe. Na mimi tu kwa kujifunza kwangu tu kwa muda mchache nimekuja kugundua watu wengi sana ama asilimia kubwa sana ya watu hawako vile wanavyotakiwa kuwa. Na kwa sababu gani? Ya taarifa tulizozipokea na mambo ambayo tumeyatunza ndani ya kichwa chetu. Nilikuwa nimetumiwa kakripu kazuri kwenye WhatsApp. Nilifungua kale kakripu, naamini miongoni mwenu wako ambao labda na wao walikaona. Kale kakripu kanaonyesha mwalimu alikuwa na maepo. Nimekosa jina la Kiswahili la apple. Kwa hivyo mniache nitumie apple tu. Mwalimu alikuwa na maepo manne. Alafu hapo chini walikuwa wamekaa wanafunzi, na akawa akihitaji kufundisha kuhusu hesabu na hisi kulingana na kisa nilivyokiona. Yule mwalimu akamuita mwanafunzi mmoja wapo, alikuwa ni binti, akampa yale maepo manne, akampa matatu, akabaki na moja. Akamuuliza, una maepo mangapi? Yule binti akajibu, na maepo manne. Yule mwalimu akamwangalia kwa ghadhabu kwa sababu amempa mangapi? Matatu. Mwalimu akampa na lile epo la nne. Alafu akamuuliza tena, una maepo mangapi? Yule binti akamjibu matano. Mwalimu alikasirika, akayanyang'anya, akaanza anamuhesabia anavyompa. Akabeba la kwanza anasema moja, na yule binti anasema moja. Mbili, yule binti anasema mbili. Tatu, yule binti naye anasema tatu. Alafu anaambia limebaki, anamwambia moja. Unayo mangapi? Anamjibu manne. Yule mwalimu alighadhabika, akampa na lile la nne, akamuuliza mangapi? Akamwambia matano. Mwalimu akakasirika zaidi. Alipoamaki na kuonyesha ana ghadhabu, ndipo binti anamuonyesha kwamba wakati ninakuja kutoka nyumbani nilishanunua moja ninalo. Kwa hiyo wakati we mwalimu unanipa ya kwako unayonipa, tayari mimi nilikuwa nala kwangu. Hivi kati ya hawa wawili nani ana makosa? Ukija upande wa mwalimu, yeye mwalimu alikuwa uelewa wake alionao kichwani, uelewa wa mwalimu na alichopanga kufanya na namna alivyojifunza, anajua wanafunzi wangu wote hawana nini? Maepo. Lakini yule binti akiwa ametoka zake nyumbani akanunua epo, akahisi labda nitachelewa, ngoja nilifiche, muda ukienda nitafanyeje? Nitakula. Kwa hiyo mwalimu anapoongea na binti pasipo kujua, yule binti tayari ana nini? Ana epo. Kwa hiyo mwalimu, kwangu mimi, nisikilize ili twende ninachotaka tujifunze. Kwangu mimi mwalimu hana kosa, mwanafunzi hana kosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya taarifa walizonazo. Nani amenielewa? Kinachowatofautisha ni taarifa, ndiyo inawafanya hawa wawili wanakuwa tofauti. Nisikilize vizuri, kwenye hii dunia usije ukajisahau ukajiona we bora kuliko watu wengine. Tunatofautiana dhambi, lakini wote ni wa dhambi. Hata katika mienendo ya tabia tulizonazo. Wewe una tabia zako mbaya lakini huonekani. Mi mlevi nikilewa mtaa mzima wanafanyaje? Yaani nikilewa tu na mtaa mzima, lakini we ni mzinifu na unazini kwa siri. Ukitaka kuzini unasafiri, unaenda kuzinia Dodoma. Maana hapa wote tunafanyaje? Alafu wewe ukipishana na mimi barabarani unasema hawa walevi hawa sijui wataenda wapi. Wakati wote tuna ugonjwa wa aina hii, ila tumetofautiana tu. Wa kwangu mimi sio wasili, wa kwako wewe ni wa nini? Nini ninachojaribu kusema? Usiwe mtu wa kuhukumu kwa mambo usiyoyajua. Jitahidi sana kujizuia, kwa sababu kabla hujamhukumu mwenzako jitathmini, ujione kwanza wewe uko sahihi. Ndio maana niliwaambia jana, Jambo la kwanza linaloweza kukusaidia kugundua, jambo linaloweza kukusaidia ukagundua kwamba mimi naweza kubadilika ama njia gani naweza kuzitumia ili niweze kuwa mtu salama. Jambo la kwanza unalopaswa kulifanya ambalo ni la muhimu sana, gundua tatizo lilonalo. Sasa sikiliza, watu wengi wanapenda kugundua matatizo ya wenzao, hawataki kugundua ya kwao. Yaani tupo tunaishi, baada ya kujiangalia mimi kazi yangu ni kuangalia wengine. Huyu binti anavaa vibaya sana, huyu mtu yuko hivi. Lakini wakati namwangalia mwenzangu sijiangalii nani? Rafiki mmoja alikuwa anasema hivi, aliamua kusema kuanzia sasa hivi sitaki kumuongelea mtu. Wakati anatembea na rafiki yake, rafiki yake anamuongelea mtu. Nisikilize vizuri, yeye hataki kumuongelea mtu, lakini rafiki yake anamuongelea mtu kwake. Anaambia unamjua fulani, unajua fulani tabia zake, huyu fulani yuko hivi na hivi, huyu fulani yuko na hivi. Yule kijana moyoni anasema hivi, mimi sitaki kumuongelea mtu, nimeshaacha hii tabia, sitamuongelea mtu, tabia hii sio nzuri. Lakini alipoachana na yule mtu, akakutana na yule kijana aliyekuwa anaongelewa. Yule kijana akamwambia, bwana fulani nasikia sio mtu mzuri, naye akadakia, hata nikiwa naye alikuwa akikuongelea. Hivi huyu na yule wana tabia tofauti? Halo? Hawa wawili wana tabia tofauti. Nisikilize, madhara, chukua hii pointi. Madhara sio unapomzungumzia mtu, lakini unachokizungumza ndio kinakuwa wewe. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Yaani ninapokizungumza kitu sio ninamzungumzia mtu, najizungumzia mimi, kwa sababu kile ninachokisema kwenye zile aina tatu nilizokutajia ni kazi inayofanyika ndani yangu, ingawa mimi ninajua namsema wa nje yangu, lakini pasipo kujua najiathiri mwenyewe. Na hii utakuja kugundua hata taarifa unapaswa uchague, kwa sababu kila taarifa unayoisikia ndio inayokufanya kuwa wewe. Ndio lile fungu langu ambalo nimetembea nalo kwenye mahusiano kuhusu Mungu na sisi linalosema maana aonavyo mtu nafsini mwake. Nikawaambia nafsi inavyoona inatunza, tunakuwa sisi. Lakini nisikilize vizuri, namna tunavyoona na kutunza kwenye dunia tunayoishi leo, kuna mambo makubwa mangapi? Mawili. Yaliyobaki yote, na nikisema hivi wengine wananielewaga vibaya, nisikilize unielewe vizuri. Hakuna kitu kibaya duniani. Narudia, hakuna kitu kibaya duniani, ila usipofata maelekezo ya hicho kitu kinakuwa kibaya. Nani amenielewa? Hivi umewahi kusikia kuna dhambi watu wanasema usizini? Si umewahi kusikia? Samahani, nakupa mfano uelewe. Yule aliyeoa mkewe na huyu ambaye amechukua ambaye siye mkewe, kitu anachokifanya si ni kimoja? Kosa lao ni lipi? Mmoja hajafuata taratibu, mwingine amefuata nini? Nimeeleweka ninachokisema? Kwa hiyo kwenye hii dunia kumbe utagundua ili uweze kupata ufumbuzi sahihi wa maisha yako binafsi, sio kudili na kitu, dili na taratibu ya namna unavyopaswa kutumia kitu. Kwa sababu taratibu ndio msingi wa kusababisha hicho kitu unachokifanya kiwe sahihi ama kisiwe sahihi. Na ndio maana inaposema kitu unachokijaza moyoni mwako, kitu gani unaingiza moyoni? Wa kwanza sio sisi. Si mnakumbuka kitabu cha Mwanzo, kama msomaji mzuri wa Biblia, Mwanzo 2 fungu la 9, 16 na 17. Fungu la 9 Mungu anasema hivi, alipomuumba mtu, Mungu akampa mtu taarifa sahihi. Taarifa gani? Hii bustani, kaa ndani ya bustani, ndio. Kula miti yote, ndio. Huu usile. Sikiliza. Taarifa zinasema hivi, miti yote kula, huu usifanye nini? Hiyo ni taarifa ambayo Mungu anatoa. Kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, katika hili eneo nililowapa kuna kitu sahihi na kitu ambacho sio sahihi. Nini unapaswa ufanye wewe? Fanya kitu sahihi. Alichokisema Mungu kwa Adamu na mkewe ndicho Mungu anachokisema leo anaposema hivi, mtu anayeingiza vitu. Leo duniani vitu vilivyotuzunguka kuna kitu sahihi na kisicho sahihi. Ngoja niojiane na wewe uone. Kwenye dunia tunayoishi leo, nianze kwenye TV. TV ni mbaya, lakini nini unaangalia? Tuko pamoja? Nini unaangalia? YouTube ni mbaya, lakini nini unakwenda kuchukua kwenye YouTube? Kwa sababu ninachokwenda kukiangalia kwenye YouTube ndicho nitakuwa mimi.
Kwa hiyo Mungu anaposema miti hii yote kula, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na miti mingine yote ilikuwa miti, lakini maelekezo yanasema hivi, kula unachotakiwa, usichotakiwa fanya nini? Nenda kwenye Instagram, angalia unachotakiwa. Leo hii kijana anaenda kwenye Instagram, samani niwape mfano wa kweli, wanamkuta pale ndani msanii wa kike. Yule msanii wa kike ameitwa na kampuni ya kutengeneza chupi. Na hizi wanazovaga huku juu zinaitwaje? Zinafichaga na nili? Sidilia nimepatia. Yule msanii kaitwa na kampuni, anaambiwa hivi, tuna hizi sidilia na hizi chupi, tunataka tuziuze. Tunajua we ni mtu maarufu, tukikupiga picha na hizi nguo tutaingiza pesa, maana wengi watanunua. Kwa nini? Kwa sababu wengi wa vijana wataingia Instagram. Na sisi tulivyokuwa wajinga na tulivyoumbwa, akili yetu ikiona kitu haioni mzaa, inaona ni kitu cha nini? Cha kweli. Yule dada analipwa milioni 100, anavaa chupi na kasidilia, anakaa pose kabisa. Anapigwa ile picha. Yule dada akitoka hapo anaiposti kwenye mtandao. Angalia na sisi tulivyokuwa wajinga. Unaenda kwenye Instagram unamkuta huyo dada maarufu kavaa kachupi na kasidilia kakaa hivi, alafu na wewe ukitoka hapo unaenda kuvaa hivyo na unakaa. Unajua tatizo ni nini? Alafu huwa tunaona ni vitu vya mzaa, lakini pasipo kujua tunajiharibu. Ngoja nikunongoneze. Kuna watu wananyelewaga vibaya nikilisema hili. Hakuna nguo mbaya duniani ila unavaa wapi. Sijui kama mnanielewa. Mimi nikiwa nyumbani na mama mchungaji tuko ndani, lazima avae ili akipita niseme amen, amen. Tuko wenyewe chumbani, tuko wangapi? Nimekaa zangu pale naandaa Zaburi 7, kimama mchungaji kikikatiza mbele, unakuta mwenyewe anasema wewe Zaburi, Zaburi, Zaburi. Lakini angalia watu walivyowajinga. Huyu msanii amevaa nguo mbaya, lakini amelipwa milioni 100, amepiga picha na labda kila nguo unayonunua ana 10%. Alafu na wewe unaharibu akili yako. Unaona ile picha, ukitoka hapo unavaa na wewe unapiga, unatuwekea status. Na sijui kwa nini wadada wengi wanapigaga picha hivi hivi. Hivi kwa nini hampigagi hivi? Mnapigaga hivi. Alafu ukitoka hapo kwa uchizi ulionao na wewe unaiweka status. Nini unachoishi? Unaishi idea na wazo, lakini hauishi wewe. Ndio maana leo utakuta barabarani kuna mtu amevaa kama msanii fulani, kavaa jinsi limeshuka mpaka hapa, laba kubwa, kafunga naye kitambaa, alafu anatembea kabisa hivi. Yule ni sio mzima. Kwa nini sio mzima? Kwa sababu ameangalia kitu ambacho sio nini. Kwa hiyo kumbe kuna haja kubwa ya kuwa makini sana. Jambo la kwanza la msingi sana ili uweze kuacha tabia ulizonazo, gundua kwanza tatizo ni nini. Unaligunduaje tatizo? Vitu vyote duniani ni vizuri, lakini ili nivitumie lazima nifate maelekezo. Maelekezo ya nani? Ya aliyeniumba. Ndio maana hata ukinunua saa unaambiwa hii saa usiingie nayo kwenye maji. Kwa nini? Aliyeitengeneza saa anajua hii saa ukiingia nayo kwenye maji itafanyeje? Kwa hiyo lazima niwe na maelekezo. Kwa hiyo mimi hivi unavyoniona hapa, hata nikiishika hii simu yangu, kabla ya kuifungua ninakotaka kwenda, lazima nijiulize, nataka kwenda kuchukua nini? Nataka kufungua WhatsApp kwa nini? Na ninataka nikachukue nini? Lakini kuna mtu anafungua WhatsApp na ajui anachotaka. Ndio yule utamkuta akifungua WhatsApp, anaenda kwenye magrupu, akitoka hapo anaenda kwenye status. Yuko busy anaangalia tu za wenzie. Huyu dada huyu. Bila kujijua unafanyeje? Ngoja niwape mfano wa pili muone. Gundua tatizo, angalia mfano mwingine. Wadada wengi wanaovaaga vibaya alafu wanajipiga picha wanaweka status. Ukiweka tu waga tunakutafuta. Umevaa kinguo kimekubana, alafu umejinyanyua, alafu ukajipiga picha, ukiweka status utakuta mwanaume amekuinbox, mtoto umetokelezea, alafu angalia ulivyokuwa poyoyo. Asante. Yaani mwanaume mwenye akili timamu, sikusemi, nakwambia ukweli, mwanaume mwenye akili timamu anayejielewa anakukuta umeweka picha hivyo, akilini mwake anajua kabisa huyu sio wa kuoa, ila ni wa kufanyeje? Ni mazoezi, najiandaa na final. Na pasipo kujijua, watu wengi mnajidharaulisha bila kujua umefanya nini, umejidharaulisha. Kwa hiyo nisikilize, kabla hujafanya chochote, fata maelekezo.
Nataka kwenda YouTube, kabla sijaenda, naenda kufanya nini? Naenda YouTube kuangalia Hope Channel. Nenda YouTube, fungua hiyo, angalia unachotakiwa. Nataka kwenda Instagram, naenda Instagram kufanya nini? Nataka kuweka picha wa status, unaweka picha gani? Lengo lako ni lipi? Maana unapoweka picha umepiga ovyo na umejishebedua, lengo lako si tunatafsiri hivi, uko kazini. Kwa hiyo mwanaume akikuona hivyo, tena mnisamee wakina dada na wengi ndio mnafanya hivyo. Mwanaume akikuona hivyo ulivyo, mwanaume anajua kabisa huyu yuko na wewe. Ulivyokuwa mjinga utaona message za wanaume 12 zimekutafuta, alafu ulivyokuwa poyoyo unajiona we mzuri. Alafu unamwambia di shosti, ona picha imewachanganya. Haijawachanganya, ila wamejua we ni kigunia cha nini? Cha mazoezi. Kwa hiyo pale mjinga sio wao, mjinga ni nani? Nasisitiza vijana wenzangu, dunia tulionayo sasa, usipokuwa makini unakuwa chizi unayetembea. Make sure jambo lolote kabla hujalifanya, angalia taratibu zinasemaje. Gundua unachotaka. Hii ni njia ya kwanza ya msingi sana itakayokusaidia kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo hata ninaposema dhambi, dhambi maana yake nini? Wengi wanasema ni uasi wa sheria ya Mungu. Sawa, Pastor Paul Semba atafundisha. Kwangu mimi dhambi ni kufanya kitu kinyume na maelekezo. Kwa hiyo hata ninapozungumzia hizi social, hizi mitandao, chochote unachokifanya kinyume na taratibu zinazokupasa ufanye, basi automatically umefanya nini? Dhambi. Na dhambi gani? Umejikosea we mwenyewe. Umejikosea nini we mwenyewe? Umeingiza vitu ambavyo si stahiki yako, haukupaswa uviweke, na wewe umeviweka wapi? Kichwani. Angalieni siku hizi hata watoto wamekariri nyimbo nyingi sana za ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya mitandao. Na niliwaambia reasoning capacity haina uongo, haina ukweli. Kila unachokibebelea kinaingia kwenye akili, kinafanyiwa kazi. Jambo la kwanza muhimu, gundua, gundua, gundua tatizo. Litakusaidia. Na utaligunduaje tatizo? Angalia vitu sahihi unavyopaswa kufanya na vitu visivyo sahihi ambazo hupaswi kufanya. Lakini habari njema ya pili nilokuwa nataka niiseme, kitabu cha Warumi 6:23 kinasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Na niliwaambia dhambi kwenye somo langu mimi ni mtu anayefanya kitu kinyume na maelekezo yalivyo. Ukikifanya kitu kinyume na ulivyoelekezwa, adhabu yake ni kufa. Na ndio maana kuna watu vichwani mwao wameweka vitu visivyokuwa sahihi na hawana maana kwenye hii dunia, lakini ujinga tulionao, asilimia kubwa ya watu leo duniani wameharibikiwa akili. Vitu ambavyo sivyo sahihi ndivyo vimeonekana vitu sahihi. Unaona huu mkutano umewekwa hapa na umetangazwa sana na umealikwa. Yawezekana watu wasije wengi, lakini mimi nakuuzia hili wazo. Amka asubuhi na lori, nenda kwenye uwanja wa mpira wowote hapa mkubwa Morogoro hii, funga vifaa vya mziki, alafu weka ngoma za duniani. Usimwalike hata mtu huyu. Na kuhakikishia kuna watu watakuwa hapo katikati ya uwanja wanacheza kuliko wewe uliopeleka vitu. Yaani utakuta wamechanganya mpaka ukimfuata unamuuliza, samahani, unacheza vizuri. Wewe vipi hii sherehe unajua? Atakwambia mimi mwenyewe nilikuwa napita, nimekuta zangu mziki, nimefanyaje? Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zimeharibikiwa. Kwa nini zimeharibikiwa? Binadamu sasa hivi tumekuwa wajinga, hatuna akili ya kuchuja kipi na kitaka, kipi sikitaki. Na wiki ijayo nitakapokuwa nazungumzia ndoa, kwa sababu hiyo imepelekea kuna watu wanalalamika hawaolewi au hawaoi, lakini shida ni wao. Kwa nini wao ni shida? Kuna vitu wameviweka ambavyo havifanyi nini? Havipaswi wawe navyo, maana si sehemu ya vitu wanavyopaswa kuwa navyo. Kwa hiyo mimi nikuuzie wazo jioni ya leo. Nimekwambia kuna njia 5 nitakazozisema zitakazokusaidia kutoka ulipo. Mfano mimi nayeongea na wewe, cha kwanza kilichonisaidia kuacha uvutaji wa bangi na tabia nilizonazo, cha kwanza nilianza kujitwist kufata maelekezo sahihi. Mwanzo nilikuwa nafanya vitu visivyo sahihi. Sasa nikaanza kila ninachotaka kufanya, kabla ya kufanya na kitathmini kwanza. Nataka nikavute, navuta bangi ili iweje? Alafu nitakwambia sababu ya pili kesho. Lazima wazungu wanasema hivi, if you want to change, the first thing you are supposed to do, empty your mind. Kiswahili chake, Empty your mind. Yaani vile vitu vya kijinga vilivyojaa kwenye kichwa chako ndani ya ubongo wako, kwanza vitoe. Unavitoaje? Unaona mimi ni mvuta bangi, inapokuja shauku ya bangi, anza zoezi ya kuireplace bangi na kitu kingine. Gundua tatizo. Mungu akubariki.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa.